Wa min almasaibi, katika majanga na matatizo, annana najidu fi buyuti almuslimina kathiran min arrijali yatrukuna as-sala imma bilkulliyya au bitahawuni an salati aljamaa. Jambo la kusikitisha, mengi katika majumba utapata wanaume waacha swala, mume aacha swala, imma iwe iwacha swala kikamilifu, haswali kabisa, au salati aljamaa, humuone akiswali msikitini na jamaa, awacha salati aljamaa. Yalla huyo swali, lakini aswali nyumbani, haswali na jamaa. والنبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحطب. Mtume صلى الله عليه وسلم na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, nilikuwa na hamu ya kuamrisha kuni zikatwe. Thumma amura bisalati fayuadhana laha, kisha niamrishe swala iadhiniwe na kukimiwa. Thumma amura rajulan fayaumma an-nas, kisha nimwamrishe mtu aswalishe watu, mimi nitoke. Thumma ukhalifa ila rijalin fauharriqa alayhim buyutahum, kisha niende kwa wanaume wasiokuja kuswali kwa jamaa nikawachomee majumba yao, chomele mbali majumba yao, hawataki kuja kuswali na jamaa. Yani maneno haya makali anazungumza Mtume sallam, kisha bado kuna baadhi ya watu ukaa misikitini kwambia, wajua kuna ikhtilafu baina ulama, wengine wasema ni wajibu, wengine wasema haina haja basi ya kujenga tayo misikiti kama si wajibu kuswali jamaa, haina haja ya nini kujenga misikiti. Mtume sallam atake kuchoma majumba ya watu kwa jambo ambalo si wajibu, kwa ajili ya wale wanaume wanaokaa majumbani hawaji kuswali pamoja na jamaa. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume sallam akaapa na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, lau ya'lamu ahaduhum annahu yajlu 'irqan saminan ay lahman, angelikuwa mmoja wao ajua akija msikitini atapata nyama, atapata nyama atakula, yani atapata dunia. Au mirmataini hasanataini la shahida al-ishaa fi ma'na, au hata nyama ya kwato pia, kule kwenye kwato kule, ile miguu ile kwato pia, yani ni watu duni sana. Chochote katika dunia yani angelikuwa kichaganyizwa katika salati aljamaa ungewaona misikitini. Lakini ile fadhila ambayo Mtume salama ameieleza na Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha hili jambo haioni. Wallahi ya ikhwani, vitani, katika vita ambao ni sehemu ya hatari, Allah subhanahu wa ta'ala awafundisha waumini namna ya kuswali jamaa katika vita. Namna hii ndio mtaswali jamaa, na Mtume salama akafanya hili jambo vitani. Kisha mtu bwana yuko na amani nyumbani kwake kwamba si lazima kuswali jamaa bwana. Na yasikitisha watu wanaofanya kama hivi ni watu ambao katika mujtamaa pengine amekwenda akasoma jamia. Kuna jamaa amesoma jamia fulani, yani kama ni Sudani ama ni Saudia ama ni wapi, wengine pia Uganda, Mbale, waenda pia kule soma. Akirudi hapa atakaonekane na yeye pia yuko, si wajibu jamaa bwana, kitaka na watu waangalia yule bwana mashallah msomi, na watu watafuta vipengee hivyo